اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة.
Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwa al-azizul ghafur. Alhamdulillah alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Thumma salatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad bin Abdillah sallallahu alayhi wasallam. Ikhwani wa akhwati fillah, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za rehema kipenzi cha umma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, popote pale mlipo mnaendelea kufuatilia Maalim Shabani. Ama alyaumu, ama siku ya leo tupo katika mwendelezo kama kawaida yetu katika kupata fawaidu mbalimbali kunako dini yetu, kunako dunia yetu. Alimradi ala kulli hali tushikane mkono kwa mkono, mguu kwa mguu mpaka peponi. Ndugu mtazamaji na mfuatiliaji, kama Allah Subhanahu wa Ta'ala amekutahini kwa maradhi yoyote, tumuomba Mwenyezi Mungu akuondoshee hayo maradhi. Kama Allah Subhanahu wa Ta'ala amekutahini kwa shida yoyote, tunamuomba Mwenyezi Mungu popote pale ulipo Allah akuondoshee shida hiyo. Na wale ndugu zetu waliokupo hospitalini, Mwenyezi Mungu awaondoshe maradhi, awarudishe katika hali zao kama kawaida. Waliokuwa vitandani Allah wanyanyue, na wale ambao Mwenyezi Mungu amewajalia uzima na afya wakiendelea kupambana dhidi ya maisha yao, tunamwomba Mwenyezi Mungu awaongoze, awajalie riziki zilizokuwa na kheri, riziki yenye wasaa, na hatimaye ipelekee kwenye riziki hiyo iwe ni sababu ya wao kupata radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu tunamuomba tutakabalie dua yetu hii. Pia tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala awafanyie sahlan marhumu wetu waliotangulia mbele za haki, ndugu zetu waliotangulia mbele za haki. Mwenyezi Mungu tunamuomba awasamehe makosa yao pale walipoteleza, na hatimaye kama wapo katika adhabu Mwenyezi Mungu awaondoshee adhabu, na kama wapo katika mazingira mazuri Mungu awatilie nuru zaidi. Tunamuomba Allah na sisi wenyewe kwa ujumla wetu Allah atupe husnul khatima. Allahumma amin. Ndugu mtazamaji, sala na salamu zimwendee kipenzi cha umma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, kwani yeye ndiyo qudwatun hasana, kigizo chetu chema. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Hakuwa Mtume sallallahu alaihi wasallama kwetu sie ni kiigizo ambacho kilichokuwa chema. Yule ambaye mwenye kumfuata mtume huyu amefanikiwa, na yule mwenye kumwacha mtume huyu amepata hasara. Ndugu wapenzi watukufu, miongoni mwa vipindi vilivyopita kuna jambo nililizungumza, tukazungumzia tukasema, ili mwanadamu aweze kufanikiwa awe na maisha, awe na mtume ndani ya moyo wake. Yani mtume awe ndani ya moyo wake. Mwanadamu huyu lazima atakuwa ni mwenye kufanikiwa. Kuna baadhi wakauliza masala ya pale na pale. Kuna sehemu maalimu umesema tumseme, yani tumseme sana mtume, tumtaje sana, yani tumseme seme vipi, yani tumzungumze zungumze vipi, yani ndio ile kusema Allahumma salli ala Muhammad, au ndio ile yani hapa tuweke sawa. Watu wakawa kidogo wamepata mkanganyiko. Ndugu yangu mtazamaji, nilisema hivi na narudia tena leo, uwe hadhiri shahir, lakini sichukii wa wale ambao wanaonipa challenge ya kuniuliza vitu kama hivyo kwa sehemu ambazo hawajaelewa. Bora hujaelewa uulize ili upate kuelewa zaidi, na ikawa ni sababu ya kuwafaidisha na wengine. Nilisema kwamba maisha yetu sisi wanadamu tumfuate Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini tunasema kila kitu mtume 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 mtume? Kwa sababu yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam maisha yake yote ilikuwa ni maisha ya Qur'ani. Wewe ukifuata nyayo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam hatua kwa hatua, wewe utakuwa ndio umeifuata Qur'ani. Na tukasema sasa, anaingiaje Mtume sallallahu alaihi wasallam katika maisha yetu? Tunatamani Mtume aingie katika maisha yetu, tumfuate. Ataingia ingia vipi? Ndio nikasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama tumtamke sana, tumsemee sana kwa watu. Jamani sisi katika dini yetu hii ya Uislamu kuna kiumbe hichi kinaitwa Muhammad Rasulullah. Tumseme kwa watu kwa tabia zake, tuziseme kwa watu kwa uzuri wake, kwa akhlaki yake, Tukishazisema sana, tukizizungumza sana, basi zitaingia katika moyo. Na ili tuzizungumze sana, ili yaingie kwenye moyo Mtume sallallahu, ili tupate isidadi ya kumsemea Mtume zile akhlaki zake, mwenendo wake, maisha yake. Huwezi kukurupuka tu from nowhere kwamba yule mtu kama huna mapenzi naye. Huwezi kumsifia mbele za watu Mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba Mtume alikuwa kadha, Mtume alikuwa kadha. Naam, ukatoka tu from nowhere ukawa unampenda, si kweli. Kawaida ya jambo, ukitaka kumpenda Mtume sallallahu alayhi wasallam, yani si mtume tu, kitu chochote kitamke sana. Ukikitamka sana kile kitu, wanasema mdomoni kitahamia akilini. Kitahamia kwenye akili yako, utakuwa unakiwaza kile kitu. Kikitoka akilini kitu kile kitashuka, kitakuja wapi? Kitashuka kwenye moyo. Kikishuka kwenye moyo, basi hicho ndio kimeshaganda hicho. Leo waone watu wanaowapenda wanamuziki. Yaani anausikiliza mziki, anausikiliza, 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 anaurudia, anaurudia, hatimaye siku unakuwa ndani ya kichwa. Na siku usikiliza tu, anausikiliza kisha na yeye anaufuatilizia, anausema, anaimba, anafuatizia vile kama anavyoimba yule mtu. Anakuambia huyu mtu mimi nikimuimba bana najisikia ni mziki wake nasikia raha kuusikiliza. Na kitu ukishapenda kukisikiliza lazima utakuwa unakisema. Atakuwa anakitamka tamka mara kwa mara. Akishamtamka mwanamuziki huyo anaingia kwenye kichwa chake. Akishaingia kwenye kichwa chake anashuka kwenye moyo. Akishashuka huyo kwenye moyo, utasikia leo kuna tamasha kiingilio mwanamuziki fulani hapa laki nne nne, yeye ndo wa kwanza kwenda kukata tiketi. Unajua kwa sababu gani? Unafikiria na kwenda kukata tiketi ili aingie kwenye kiingilio hicho kwa sababu tu ya ule mkusanyiko wa watu pale? Hasha wakalla. Anakwenda kukata tiketi yule mtu alimsikiliza. Alipomsikiliza akaanza na yeye kumuimba, kumuigiza. Kamuigiza, mwisho akahamia kwenye kichwa chake. Alipotoka kwenye kichwa akahamia moyoni mwake. Siku kasikia sehemu anakuja, basi kaacha mambo yote kaenda kumuona live. Ndio na sisi tukasema tumtaje sana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tukisikia sehemu kuna mada inahusiana na kumzungumzia Mtume Muhammad, basi hiyo sehemu unatakiwa uende ukae. Ukishamsikiliza Mtume sallallahu alaihi wasallam utapenda kumtamka pia. Utikaa utaanza kusema Allahumma salli ala Muhammad, ya Rabbi salli alayhi wasallim, Allahumma salli ala Muhammad, ya Rabbi salli alayhi wasallim, Allahumma salli ala Muhammad, ya Rabbi salli alayhi wasallim. Ukimtaja sana ataingia akilini mwako. Itakuwa wewe hayapiti masaa utakuwa unawaza, hivi leo nimemsalia, nimemtaja kweli Mtume sallallahu alaihi wasallam, nimemsalia kweli Mtume? Na ukishamtaja sana Mtume sallallahu alaihi wasallam, akishaganda, akishaingia akilini, atashuka kwenye moyo. Akishashuka kwenye moyo, utaishi yale maisha pia aliyokupa kiaishi Mtume. Utafanya lile aliyokuwa akilifanya Mtume. Tabia zako, akhlaki zako, mwenendo wako, upole wako, huruma yako itakuwa kama ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ikishakuwa huruma yako kama ya Mtume, mwenendo wako wa Mtume, akhlaki zako za Mtume, tabasamu lako la Mtume, huzuni yako kama huzuni ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuna nini tena? Na Mtume alikuwa ni kipenzi cha Allah, kinachofuatia ni nini? Na wewe utakuwa ni kipenzi cha Allah. Ukishakuwa kipenzi cha Allah, kimebaki nini? Hakuna wa kukugusa katika dunia hii. Wewe ukinyanyua mikono tu yameisha. Kwa ajili hiyo tumtaje sana Mtume Muhammad. Utukufu wetu upo katika kumtamka sana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alafu watu huchukulia tu simple kawaida, lakini hichi kitu si cha kawaida. Allah mwenyewe subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala katika kumuita Mtume hakumuita Muhammad, hakumuita ya Muhammad, alimuita ya ayuhan nabii. Lakini angalia mitume wengine huko, Ibrahim kaitwa kwa jina lake, Musa kaitwa kwa jina lake, Isa kaitwa kwa jina lake, Yahya kaitwa kwa jina lake, ya Yahya khudhil kitaba biquwa, ya Musa ikhlana vua viatu vyako, aya ya Ibrahim, anaambiwa Ibrahim, ya Ibrahim, ya Isa. Lakini ilivyokuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaambiwaje? Ya ayuhan nabiyyu lima tuharrimu ma ahalla Allahu lak. Tena cha ajabu, Mtume kafanya makosa, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, kwenye lile kosa alilofanya, Allah katika kumwita hakumkata shortcut ya kumwita we Muhammad, kwa nini umefanya hivi?
Allah kamwita kwa jina la mtume, ya ayuhan nabiyyu, ewe mtume, ewe mtume, lima tuharimu ma ahalla Allahu laka, vipi unaharamisha yale ambayo Allah unayahalalisha yale ambayo Allah amekuhalalishia. Tabtaghi mardati azwajika, kwa ajili ya kutafuta radhi za wake zako. Kaitwa kwa jina la mtume. Allahu akbar. Kuna kosa limefanyika na bado anaitwa jina la utume, hakuitwa jina la Muhammad kwa utukufu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya ayuhan nabiyyu, ewe mtume. Yani sehemu nyingi Allah anamwita kwa jina la mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa kwa ajili hiyo, ndugu mtazamaji uliouliza swali lako, niliposema tumsemee sana mtume, tumzungumze, tumtamke, tumtaje, naam, mpaka ingie kwenye moyo wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sisi mtume hatumpendi, tunampenda mdomoni, moyoni hayupo. Ikiwa kitu unakipenda inaweza kufika kuanzia asubuhi mpaka unaenda kulala hujakisema kweli, hata kwa bahati mbaya. Mbona sisi tunavyowapenda wake zetu, tunakaa tukikaa huko siku mbili tatu tu umesafiri, lazima utatuma message, salamu aleikum, kwema huko, tena kwa jina zuri, sio hani, sweetie, sijui baby, au sivyo? Kwa sababu kile kitu wakipenda, na ndio maana unakaa unakisalimia, ndio maana ukiona simu yake wapokea, kile kitu kimetua ndani ya moyo wako. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatakiwa atue kwenye moyo baada ya Allah, akae Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alafu ndio vifuate vitu vingine. Swali lako lilouliza tumseme vipi, tumtamke sana, isipungue kima cha chini kwa siku, mswalie mtume mara 1000. Huu ni udhaifu tu, lakini mswalie karibia taimu zote, ukiwa unatembea, ukiwa katika shughuli zako, ukiwa unataka kulala, msalie mtume mpaka usingizi unakuchukua. Naam, kwa ajili hiyo tukifanya hivyo mtume ataingia katika moyo wetu. Ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa Maalim Shabani, nadhani nitakuwa nimeeleweka na maswali nimeajibu kwa uzuri. Kama kawaida yetu, tuna hanjari hapa, tuna mafuta ya Hizbul Bahari, tuna maushifa, tuna dawa ya radi yenye kurudisha akili wale watu ambao wamevurugwa na akili kutokana na majini. Hapa pia tuna limau mujarabu mixer kwa ajili ya UTI, mgongo na maradhi ya tumbo. Hii ni kwa ajili ya kifua cha pumu. Hapa tuna ibtalu sihri, hapa pia tuna maushifa kwa wale wenye kuyahitaji, basi waje, tunaweza tukawapatia. Na dawa zetu sisi sio ghali, kila mmoja anamudu, kila mmoja anaweza kumudu na akaweza kutumia, na Allah subhanahu wa ta'ala atawashikeni mkono pale penye mashakili. Mazuri yaliyozungumzwa ni taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kama kuna mapungufu, haya ni mapungufu ya kibinadamu. Allah tunasema an-nuqsanu lana wal kamalu lillah, mapungufu ni yetu sisi wanadamu na ukamilifu ni wa Allah subhanahu wa ta'ala. Nyuma ya kamera akisimama vyema Habibi Suleiman bin Sultani, na mimi ni ndugu yako Maalim Shabani kutokea Ummu Shifa. Hatuna la ziada, tukutakie utazamaji mwema. Msimamizi wetu wa vipindi ni Khamis Kimaka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, wa ila liqa.
Kile kituo chako pendwa cha tiba asili na dua cha Ummu Shifa chini ya Maalim Shaban sasa kinatibu magonjwa yote sugu ikiambatanishwa na visomo mbalimbali. Yes, Ummu Shifa wanatibu presha, matatizo ya kichwa, matatizo ya macho, kisukari, miguu kufa ganzi, kutoshika ujauzito au kuharibika kwa ujauzito, matatizo ya nguvu za kiume, nuksi, mikosi, mashaitan pamoja na vifungo vya uchawi. Njoo wewe na familia yako uondokane na matatizo uliyokuwa nayo. Ummu Shifa wanapatikana Mbagala Chamazi kwa Magimba. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0755 78 24 78 au 0717 28 42 42 na 0625 57 52 72. Ummu Shifa, ukipona wewe na taifa pia limepona. Wote mnakaribishwa.